Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesitisha usafiri wa vyombo vyote baharini kutoka Unguja kwenda Pemba na Dar es Salaam kutokana na upepo mkali uliosababishwa na kimbunga Hidaya. Akizungumza na Mwananchi Digital, mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri wa bandari Zanzibar ZMA Sheikh Ahmed Mohamed amesema wamesitisha usafiri huo wa vyombo vyote baharini kwa sababu za kiusalama.
Hali sio mzuri kutokana na utabiri tuliopata kutoka mamlaka ya hali ya hewa, na hivi sasa hivi tumezuia vyombo vyote, hakuna kusafiri. Na leo kwa siku hii ya leo yote hii hakuna usafiri mpaka kesho asubuhi tutakuja kuangalia tena, lakini leo tunataka tushatoa taarifa na tunatoa taarifa rasmi sasa hivi kwa wananchi na kwa vyombo vyote vinavyohusika. Tunazuia vyombo kwa leo hii, hakuna kusafiri kutokana na utabiri tuliopewa wa mamlaka ya hali ya hewa.
Jina ninaitwa Salma Huseni. Leo tulikuwa tunatarajia kusafiri kutoka Zanzibar kuelekea Dar es Salaam. Lakini kwa bahati mbaya kutokana na hali ya hewa hatujaweza kusafiri, lakini pia kwa upande mwingine nahisi ni imetukosti kwa upande mwingine kwa sababu walikuwa wanatakiwa watupe taarifa mapema kwa sababu tumekata tiketi mapema na vitu vingine ambavyo tunaenda kuvifanya ni vitu vya muhimu. Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa watupe taarifa mapema kwamba kutokana na hali ya hewa hatutoweza kusafiri leo, kwa sababu watu tayari tushachukua usafiri, tushafika bandarini, alafu unafika unaambiwa kwamba leo hakuna safari. Kwa upande mwingine ni kitu ambacho yani kimetukosti, ni kitu ambacho kimetuia ugumu kupokea taarifa, lakini inabidi tupokee, ila makosa yapo katika vyombo vya habari au wanaosafirisha walikuwa wanatakiwa warekebishe kwamba tupatie taarifa mapema kwamba leo kutakuwa hakuna safari ili sisi tupate kujua.
Kwa majina naitwa Amani Majita Mwisabe, kazi wa Katoro Chato Geita. Nilikuwa safari zangu natoka zangu huko mkoani na kuja hapa Zanzibar, ila pia nilikuwa na safari ya kuelekea Pemba, lakini shida iliyotokea bahari imechafuka kweli, imeshindikana namna ya usafiri, na hii hali imetokea toka usiku, na maajenti wa usafiri wetu wanafahamu hili, lakini waliendelea kukatisha tiketi kwa abiria, na ni hali wanaifahamu tokea usiku. Sasa watu tumepata changamoto kweli, mtu unaelekea katika safari zako, lakini na imeshindikana vile, hauna namna ya kusafiri kwenda. Lakini sasa imekuwa changamoto kubwa kwa watu, maana abiria wengi wameshindwa kuendelea na safari. Watu walikuwa wamekata, unakuta wamekata tiketi za kwenda huko na unakuta bajeti yake ni kidogo, lakini imeshindikana. Hapa sasa kweli serikali inatakiwa iangalie utaratibu wa kufanya, maana watu abiria hawezi kwenda, imeingia gharama nyingine, changamoto imekuwa ni shida.